Mimi nataka mniambie Sunday tulisoma kuhusu nini?
Roho wa Mungu venye anafanyanga kazi.
Bwana asifiwe. Tarehe 3 tulisoma kuhusu utumishi. Bwana asifiwe. Tarehe 10 tukasoma kuhusu Roho wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ukuwe na utumishi ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili Roho wa Mungu apate mahali pa kufanyia kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ukuwe na utumishi kwanza, ndio Roho wa Mungu apate mahali pa kuingia. Bwana asifiwe. Ndiye aweze kukutumia akiwa ndani yako. Bwana asifiwe. Siku ya leo tutasoma kuhusu kutii. Kutii. Ukiwa kwa utumishi na ukiwa na Roho wa Mungu lazima ukuwe mtiifu. Bwana asifiwe. Leo nataka tusome kuhusu kutii katika Yona. Yona 1. Mwenye ako na Biblia ya Kiswahili atusomee, mwenye amefika hapo.
Yona moja. Yona moja ngapi?
Moja moja kuanzia hapo.
Hapo kuanzia moja. Okay, inasema hivi kuanzia moja. Basi neno la Bwana limjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akakimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremuka hata Yafa, akaona merikabu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikabuni aende pamoja naye Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikabu ikawa karibu kuvunjika. Basi wale mafaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikabuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikabu, akajilaza, akapata usingizi. 6 inasema, basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amuka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyu atatukumbuka tusipotee. Wakasemesana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nini. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo akamwambia, tafadhali tuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako. Kazi yako ni kazi gani?
Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa umekimbia ujiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu ulikuwa umewajulisha. Niendelee. Basi akamwambia, tukutendee nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa imezidi kuchafuka. Naye akamwambia, na nikamateni munitupe baharini. Basi bahari ikatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makazia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, tukuombe e Bwana, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaanza kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki kubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo ya samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Bwana akubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anaitwa Yona. Bwana asifiwe. Yona alinenewa na Mungu, akaambiwa na Mungu, toka hapa uende kijiji kuu ya Nineve. Bwana asifiwe. Lakini Yona aliogopa, sijui kama ni kuogopa ama ni kuignore. Bwana asifiwe. Alienda akakuta kuna merikabu ilikuwa inaenda Tarshishi. Bwana asifiwe. Naye Yona akaingia kwa hiyo marikabu. Bwana asifiwe. Hiyo marikabu ilikuwa inaenda Tarshishi. Bwana asifiwe. Akaingia kwa hiyo marikabu na akakaa hapo na akatulia. Bwana asifiwe. Ikaanza kuendelea. Bwana asifiwe. Mahali iliendelea ikafika katikati, ikaanza kuleta mafuriko ya maji. Bwana asifiwe. Hiyo mafuriko ikakuwa mingi sana. Bwana asifiwe. Mafuriko ilikuwa mingi. Bwana asifiwe. Wakaona hii merikabu labda kuna mizigo mingi na mizito, na hii mizigo ndio inafanya hii merikabu ilete mafuriko ama ikuwe na uzito. Bwana asifiwe. Wakaanza kutoa vitu, kuna vitu walikuwa wanatoa wakiweka chini kwa hiyo ziwa. Bwana asifiwe. Wakatupa na huko wakaona kama hii merikabu itatulia. Bwana asifiwe. Ama kama ni uzito iko ndani yake. Bwana asifiwe. Lakini haikutulia. Bwana asifiwe. Iliendelea kuleta mafuriko. Bwana asifiwe. Ilileta mafuriko mingi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Yona alikuwa tu mahali pale. Bwana asifiwe. Alikuwa amekaa tu. Na kwanza saa hiyo amelala. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia alilala usingizi nono sana. Bwana asifiwe. Watu wakaulizana, kwani sisi, kwani kuna nini kwa hii marikabu? Bwana asifiwe. Tumejaribu kufanya chochote lakini kuna kitu hata moja inafanyika ndio hii marikabu itulie. Bwana asifiwe. Lakini Yona, kuna mtu mmoja alienda akamuuliza, wewe ni nani umekaa hapo na umelala sana? Bwana asifiwe. Si unene kijambo moja, labda Mungu atatusikia hii merikabu itulie. Bwana asifiwe. Lakini Yona hakuomba. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akaenda akamuuliza, wewe ni nani na umetoka wapi na wewe ni unafanyaga kazi gani? Bwana asifiwe. Naye Yona akamwambia, mimi ni Wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alimwambia mimi ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaulizwa, wakasema tutafanya aje ndio hii merikabu itulie. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ni kama walifanya ballot. Bwana asifiwe.
Amen.
Waliandika ballot, lakini hiyo ballot mahali mwenye itaangukia huyo ndio mwenye amefanya hii merikabu ikose kutulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilienda ikaangukia Yona. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati aliangukiwa na hiyo, aliwaambia nifanyeni hivi, nichukueni muniruse kwa maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Walimchukua na wakamrusa kwa maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Yona alikuwa anaona ni kama amepotelea uso wa Mungu. Bwana asifiwe. Juu alikuwa ametumwa mahali pale lakini hakutii. Bwana asifiwe.
Amen.
Yona aliona merikabu ilikuwa inaenda Tarshishi, akapanda ndiye apotelea uso wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hakupotelea uso wa Mungu. Hata mahali alikuwa anataka kurushwa kwa maji, alikuwa anataka tu atorokee uso wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini naye Mungu akatayarisha samaki kubwa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati alirushwa kwa maji aliingia ndani ya tumbo ya samaki. Bwana asifiwe. Wakati aliingia huko, merikabu ikatulia na ikaanza safari. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yona mahali alikuwa hakukuwa kuzuri. Bwana asifiwe. Akiwa ndani ya samaki anaweza kuwa na amani kweli? Hawezi kuwa na amani hata kidogo. Alikaa, maandiko inatuambia amekaa huko siku 3. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku 3 akiwa ndani ya samaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mahali alipelekwa, mahali alienda kutapikwa kwenye alikuwa ametumwa Nineve. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Yona alikuwa anaona ni kama amepotelea uso wa Mungu. Hataki kusikia hata sauti yake. Hataki kusikia hata kumsikia hata kumuona. Hataki mpaka analala. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa umeitwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa na majaribu mingi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nawe umekaa tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona kwa boma yenu. Bwana asifiwe. Kunaweza kuwa na mafuriko mingi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe ndiye Mungu anatafuta kwa hiyo boma. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ndiye Mungu anahitaji akutumie kama chombo chake. Bwana asifiwe. Lakini wewe hujiulizi ni nini inaendelea. Kwanza unaendelea tu na kulala. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaendelea tu na kukaa tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kulala si kulala usingizi, lakini umelala kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu hata hutaki kujua. Bwana asifiwe. Lakini boma yenu inaendelea kukua na mafuriko mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kunaendelea kuwa na magonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kunaendelea kuwa na mashida. Bwana asifiwe. Kumbe wewe ndiye Mungu anatafuta kwa hiyo boma. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ile ingia kwa gari. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo gari ikuwa na mashida mingi sana. Tunasikianga kuna gari moja ilianguka lakini watu wawili walikufa, wengine hawakukufa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alikuwa anataka hao. Bwana asifiwe.
Amen.
Si wale wako kwa uhai saa hii. Hao ndio Mungu alikuwa anatafuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vizuri sana ukisikia neno la Mungu, neno la Mungu ndio inaneneanga mtu. Ama kuna sauti ya Mungu, kuna wenye wanasikianga sauti ya Mungu. Mungu akikwambia fanya hivi, ni vizuri kutii. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona uko na jambo ndani yako, unaweza simamia visa mbele ya Mungu, ama usimame mahali kama hapa useme unene neno kama hiyo na nena. Ni vizuri kusimama na kunena. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekaa na mashida sana ndani ya boma zetu. Bwana asifiwe. Lakini hatujui ni nini inaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, muko? Hata mimi niko. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi na hiyo neno inanifurahishaga sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu Yona hata wakati alitoka mahali pale akaambiwa na Mungu, aliruhusu, alienda mahali pale kwa maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hakumuacha. Bwana asifiwe. Aliendelea tu na kumfuata. Bwana asifiwe. Bado akaingia kwa majaribu. Bwana asifiwe. Ni wakati mgani unaingiaga kwa majaribu? Ama ulikuwa ukikuja huku ulikuwa umetoka kwa majaribu gani? Bwana asifiwe. Tulikuwa tunajikuta kwa majaribu mingi sana. Bwana asifiwe. Tunafinyilika ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Ndani ya maisha yetu inakuwa na mashida. Bwana asifiwe. Ndani ya maisha yako unajaribu kwenda hivi, Kupinduka hivi, hakuna kitu inaendelea kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Ni sababu gani wakati huyo unakuanga ndani ya samaki? Bwana asifiwe. Ukiwa ndani ya tumbo ya samaki hauwezi kuwa na amani. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe na shida. Mahali hapo hakuna mahali pa kupumua. Bwana asifiwe. Hauwezi kula, hauwezi ona. Bwana asifiwe. Umefinyilika ndani ya hiyo tumbo. Bwana asifiwe. Hiyo tumbo iko na mifupa. Bwana asifiwe. Hiyo tumbo iko na vitu mingi sana. Bwana asifiwe. Hiyo ni majaribu. Bwana asifiwe. Hiyo ni majaribu, umefinyika sana. Hata kwa boma yako kabla ukuje kuokoka ndio ujue Mungu. Ulikuwa umepitia. Najua kila mtu mwenye ako hapa hajawahi, hakuna mtu hajawahi pitia. Bwana asifiwe. Ndio kuja aone Mungu. Bwana asifiwe. Yona alipitia siku 3. Bwana asifiwe. Lakini tu Mungu alikuwa anataka afikishe yule ujumbe, Mungu lazima angempeleka mahali pale. Bwana asifiwe. Mungu alimpeleka mahali pale ndio afikishe ujumbe. Bwana asifiwe. Wewe wakati ulikuwa na huko, hukukuwa unajua naweza kuwa hapa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alikupeleka mahali pale akakutapika kanisa Emmanuel. Bwana asifiwe. Ndio maana umesimama hapa na unanena neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hii ni ujumbe umeleta hapa. Bwana asifiwe. Haujakuja hapa hivyo bure. Bwana asifiwe. Lakini ni ujumbe wa Mungu umeleta mahali hapa. Bwana asifiwe. Sio ni hata mmoja ako hapa. Ndiwecire kwĩ mũndũ wĩ gũkũ ũtangĩkorwo na ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiambia mtu mmoja, wewe simama hapa utunenee kitu, hawezi kosa. Bwana asifiwe. Hawezi kosa juu tuna ndani yako kuna ujumbe Mungu alikuweka ndani yako. Bwana asifiwe. Na ni lazima hiyo ujumbe ufikisie watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu alikupeleka hapa ndio uokoe wengine. Bwana asifiwe. Hakukuleta hapa ndio kuja ulale. Bwana asifiwe. Mimi naambianga watu, ningejua hakuna kitu naendea huko, mimi singewahi okoka. Bwana asifiwe. Lakini najua kuna kitu nilikuja kusoma hapa na nikajua, na Mungu akanielekeza, Reverend akatumiwa na Mungu akanisomesha, nikafika mahali nimefika. Bwana asifiwe. Singekuwa najielewa venye nimejielewa saa hii. Bwana asifiwe. Ningekuwa ningejua hivi kitambo, ningeokoka kitambo sana. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akubariki Reverend. Bwana asifiwe. Umetoa watu mbali sana. Bwana asifiwe. Ili wakuje wajue njia za Mungu na wajue Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Kuna wengine hawakuwa hata wanajua kuomba. Bwana asifiwe. Lakini saa hii unajua kuomba na unajua kila kitu. Kila kitu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wengine hata hawakuwa utumishi ni kusema nini. Bwana asifiwe. Lakini saa hii Mungu amewapeleka mbali sana. Bwana asifiwe. Na ninajua tutaenda mbali. Bwana asifiwe. Ni vizuri sana ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu ujuange hujakuja hapa bure. Mungu alikutuma hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na si hapa tu. Unaona hata wenye wameokoka hajaokoka bure. Bwana asifiwe. Ukiwa kanisa huyuko huko bure.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alikupeleka mahali pale ndio uokoe wale wengine wako mahali pale. Bwana asifiwe. Hata kama ulikuwa umetoka wapi, unafaa ukiwa ndani ya kanisa na Mungu alikuokoa, unaombea wenye uliacha huko. Bwana asifiwe. Mwenye mlikuwa mnaenda na yeye gurufu ile waceraga nayo ni wega ukimihoera. Bwana asifiwe. Arĩa mathiaga ciama nao na matirĩ mamenya Ngai, ni vizuri kuwaombea ili wajue Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya leo tunafunzwa na Mungu kutii. Bwana asifiwe. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Bwana asifiwe. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Bwana asifiwe. Nikiambiwa ni mimi niko na Bible study kama hii niko nayo saa hii, si wakati wa kulala. Bwana asifiwe. Ati nikiingia hapa nakuta mwingine ameona nimechelewa ameanza kuhubiri. Bwana asifiwe. Hiyo sasa ni kutokutii. Bwana asifiwe. Ni vizuri ukiambiwa wewe ndio umesimamilia jambo fulani ndani ya kanisa, unatii na hiyo kitu unashika na nguvu na unashikilia. Bwana asifiwe. Hapo ndipo Mungu atakuja kukubarikia. Bwana asifiwe. Hiyo kitu iko ndani yako ndio Mungu anakuja kutafuta. Bwana asifiwe. Mungu alienda kutafuta wenye walikuwa wamepotea, lakini alikushika wewe ni mtu mmoja ulikuwa umepotea ndani ya kiroho. Bwana asifiwe. Akakushika na akakuleta mpaka ndani ya roho. Bwana asifiwe. Ili ujue utumishi na ujue roho na ujue kutii. Bwana asifiwe. Na ujue tena kunyenyekea Mbele ya mafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni vizuri tukiwa ndani ya kanisa tunanyenyekea. Bwana asifiwe. Ni vizuri kutii mafuta. Bwana asifiwe. Mafuta ni kitu muhimu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu walikuwa wanaona Daudi ni kama ni mtoto mdogo sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini alitolewa kwa kichaka. Alikuwa analinda mbuzi. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akamtoa pahali pale, akamleta kwa mafuta, akamwagiliwa mafuta na akakuwa king. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua waua wakati si watu wengi walikuwa wamefurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
Juu wameona sisi ni wakubwa, sisi ni wazee, sisi tumetoka wapi? Lakini ule mtoto ametolewa mahali pale, amekuja akamwagiliwa mafuta na saa hii ni mtu mkubwa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakujalishi uko wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anakutoa mahali pale ni kwa sababu ameona ndani yako kuna utumishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo utumishi lazima ufanye kazi ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ni watu wa maana sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu ametulinda na Mungu ametunenea na Mungu ametusomesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumefunzwa vitu mingi sana kwa hii kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikikuwa ningejua hivi kitambo, haki mimi ningekuja kitambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hii mahali wakati nilikuja ndio ilikuwa nikuje. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuja wakati yenye ulikuwa umefaa. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafurahiaga sana nikisikia jina langu iko kwa kitabu cha uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukiwa ndani ya kanisa unafaa kuomba kuuliza Mungu swali. Unamuuliza Mungu wangu, jina yangu iko wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Nikifanya kazi yako, nafanya kazi nikiwa wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Ili ujue kama jina lako iko kwa kitabu cha uzima. Bwana asifiwe. Usifanye kazi ya bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unakujaga kwa kanisa kazi ya bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna malipo. Mimi najua kuna malipo ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukifanya kama mapenzi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuwa nasoma hiyo neno ikiendelea hapo mbele, nilikuwa naona Yona kuna mahali alienda akakasirika. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Mungu aliokoa ile nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hakufurahia juu ya nchi iliokolewa na Mungu. Aliuliza Mungu, kwa nini Mungu umefanya hivyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Si ulikuwa umenituma mahali pale ndio niwahubirie. Bwana asifiwe. Naye Mungu ni wa tha nyingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Akawaokoa nao watu wakakuwa sawa. Bwana asifiwe. Lakini alitetesa Mungu. Kwa nini Mungu ni kama umenidharau? Umenituma pale nikafikisha ujumbe tena umewaokoa. Bwana asifiwe. Mahali alienda kukaa kwa kanyumba kengine kalikuwa kamejengwa na miti. Bwana asifiwe. Lakini hiyo miti ikakuliwa sijui na igunyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo miti zikaanguka, akachomwa sana na jua. Bwana asifiwe. Akauliza, kwa nini mimi ni Mungu niweke uhai, si nikufe tu? Lakini Mungu alimnenea akamwambia, si wewe ulikuwa unataka wale wateseke? Bwana asifiwe. Hata wewe teseka na hiyo jua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mzuri sana juu Mungu ni mzuri. Ngai ni wa tha nyingĩ. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi kuachilia hivyo. Bwana asifiwe. Na akitumana kwako alikuwa anakuanga akijua hiyo ujumbe ni yako. Na hiyo ujumbe ukitii na ubadilike atakusamehea. Bwana asifiwe. Mungu Ngai ni wa tha nyingĩ. Ngai ni wa tha nyingĩ. Bwana asifiwe. Ukitubu ukiwa ndani ya Mungu, Mungu anakusamehea mara hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Lakini si kutenda dhambi ukijua. Bwana asifiwe. Kuna dhambi zingine hata asikiagi maombi. Juu unatenda ukijua. Na hiyo dhambi Ngai nĩagũtuagĩra cira gũkĩra ũrĩa ũtoĩ. Bwana asifiwe. Ukiwa unajua na unatenda dhambi, Mungu hawezi kuhurumia. Bwana asifiwe. Hata ufanye nini juu tondu weka na rũtũrĩko. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujua ukiwa ndani ya Mungu ama ukiwa ndani ya kanisa ujue venye unafanya. Bwana asifiwe. Na ile kitu muhimu sana ni kutii. Mimi namfinyilia hapo kutii. Kutii ni bora. Bwana asifiwe. Na tukitii tunanyenyekea. Bwana asifiwe. Tunanyenyekea juu Mungu hawezi kusikia hata ukiomba kama hujanyenyekea. Bwana asifiwe. Mungu anaangaliaga kwanza roho yako. Wakati Mungu alikuumba kuna kitu aliweka ndani yako. Na hiyo kitu hakuna mtu anaonaga. Bwana asifiwe. Hii ni mwili na hii mwili imefika kwao. Bwana asifiwe. Usifurahishe hii mwili. Hii mwili iko kwao. Lakini kuna Bwana asifiwe. Ndukanerwo nĩ mwĩrĩ nĩ tũikare ũũ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ wendaga maũndũ ma gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Lakini ile iko kwa roho yako, hata huwezi jua ni nini. Bwana asifiwe. Hata wewe mwenyewe ukiulizwa ni nini huwezi jua. Bwana asifiwe. Juu hiyo ndio kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Na hapo ndiye Mungu hutumia. Bwana asifiwe. Mungu anakaanga kwa hiyo roho yako. Bwana asifiwe. Usifikirie unaweza tenda kitendo ya siri uone kama uko peke yako. Bwana asifiwe. Isaya 16 inasemanga hivi. Juu ni kiti ya Mungu, lakini chini ni miguu yake. Bwana asifiwe. Ujue Mungu ako kila mahali. Atakuandama na atakuuliza swali. Bwana asifiwe. Lakini hiyo swali hatakuuliza mkiwa watu wawili, atakuuliza ukiwa peke yako. Kwa nini unajificha mtu? Bwana asifiwe. Unajificha mtu kwani kazi ya Mungu ni ya mtu? Bwana asifiwe. Si ujifiche Mungu na Mungu ndiye atakupea uhai wa mbinguni. Bwana asifiwe. Tuache kujificha. Bwana asifiwe. Ukitenda mambo baya na huko, usifikirie ati Mungu hakuoni. Ati unakuja kwa kanisa unakaa vizuri sana, sasa wewe umeokoka. Bwana asifiwe. Umeokoka, lakini kuna kitendo ulikuwa umefanya pale. Bwana asifiwe. Lakini kuna mahali ulikuwa umelala. Bwana asifiwe. Lakini kuna mahali ulikuwa pabaya. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mama, unafaa kujiangalia sana ukiwa ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Mahali ulikuwa umeacha bwana wako akiwa namna gani? Bwana asifiwe. Umeacha watoto wako wakiwa namna gani? Bwana asifiwe. Wale watoto wanafaa kuangalia mama yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Moto kiao. Bwana asifiwe.
Amen.
Mũciari atũkagio nĩ ciana. Bwana asifiwe. Vile mzazi anafanya ndio watoto hufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tukitenda mambo mabaya togotokiao. Bwana asifiwe. Huyu ndiye mzazi wetu wa kiroho. Bwana asifiwe. Hatendagi mabaya. Hata Mungu akimtazama akiwa juu mbinguni nasikianga laini zake zikiwa sawa. Bwana asifiwe. Sijawahi sikia taswisi. Bwana asifiwe. Lakini nyinyi mkitenda dhambi ama mtende hiyo yote, Mogotokiao kune kiuria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mũciari angĩhĩtĩrio nĩ mwana kana mũciari ahĩtĩrie mwana, Bwana asifiwe, ama uzae mtoto afanye matendo baya, nasikiaga atoketie nyina kana ithe. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu venye umelea mtoto ndiye atakuwa. Bwana asifiwe. Hapa tumefunzwa vizuri sana. Mimi sijaisikia ati ukitoka hapa unaenda kulala na huko nje na wanaume wengine wa wenyewe. Nasikianga sasa ni kurudishwa na nyumba. Bwana asifiwe. Ni kurudishwa na ndani ya nyumba. Bwana asifiwe. Sijawahi sikia ati uenende zako ati ukiendaga huko. Mimi nasikiaga kwanza anaulizaga swali. Kama unajua uko na kama mwana wenyewe na huko, tubu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kanisa mingi inaweza funzwa hivyo. Bwana asifiwe. Si mahali kwingi inasabiwa hivyo. Unasikia, unaonaga hata kama ni pastor fulani, kuna mahali mimi nilikuwa nafanya kazi. Heri tu niseme ukweli. Mahali nilikuwa nafanya kazi kitambo sikukuwa nimeokoka. Kukakuja mhubiri mmoja ndio niliona ni mhubiri ndio alikuwa na kara pastor. Akaenda akakaa chini mahali pale. Akapewa kenye alikuwa anapewa. Bwana asifiwe. Mimi nikamkaribia nikamwangalia vizuri, niona hiyo mikora nimeona ama ni macho yangu ime. Lakini niliona ukweli hii mikora. Bwana asifiwe. Na nikaona ukweli, nikaenda nikachuna mwingine nikamwambia, hebu kuja tuone kama ni mimi nimeona vibaya. Ule si ni pastor? Bwana asifiwe. Na amefunguliwa pombe. Bwana asifiwe. Na ni ukweli atakunywa. Lakini alikuwa na ficha ficha isionekane. Bwana asifiwe. Mimi ni kama ni Mungu alinitumia sijui nini. Juu mimi nilienda mahali alikuwa na nikakaa chini.
Amen. Amen.
Nikamuuliza, na wewe, si wewe naona kama wewe ni pastor na umeokoka na nimeona umepigia mwanamke simu na amekuja na amekaa hapo. Wacheni nimwambie nyinyi wahubiri, mnatufukiza darasa, mnafukizaga watu darasa, lakini utawachwa ng'ambo ile ingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akaniuliza, kwani wewe ni nani? Nafanyaga kazi gani huku? Mimi nikamwambia mimi kazi yenye nafanyaga usitake kujua, juu mimi yako imenishangaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alikuteua ukiwa mtumishi wa Mungu na umekuja kwa kilabu unakaa chini na unakunywa. Bwana asifiwe. Aki Mungu akusamehe wewe. Juu wewe uko na makosa mingi sana. Akaniambia, baba usinisomee, kwani wewe ni nani na umetoka wapi?
Nikamwambia si kukusomea, lakini mahali umekaa hakufai hata kidogo. Nitakutetesa mpaka uamke hapo. Nakwambia mimi nilimtetesa, mimi niliteta. Juu mimi hata mimi nilikuwa na zangu, nilikuwa maji hata mimi kidogo. Nikamtetesa.
Amen.
Nikamtetesa nikiwa huko.
Amen.
Lakini niliona ni kama ni Mungu alinitumia. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Juu wakati aliona nilimteta sana, alichukua hiyo pombe akaanza kukunywa, lakini chupa ilianguka chini na ikapasuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati ilipasuka nikamwambia, sasa unaambiwa utoke uende. Ukai hapa tena. Nakwambia alihama kwa hiyo klabu. Sijui kama alienda ingine ama ni nini. Bwana asifiwe. Lakini niliona si watu wote wanafanyanga kama mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa huwa anajificha. Lakini Sunday ndiye ako pale kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Sasa mtu kama huyo akichukua microphone kama hii ahubiria, atahubiria watu nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Atawaambia mlewe sana. Bwana asifiwe. Akimwambia pokeeni, mtapokea nini?
Pombe.
Bwana asifiwe. Si pahali popote unafaa kuenda kwa kanisa na unaambia upokee. Bwana asifiwe.
Amen.
Utapokea ulevi. Sikufichi. Kama huyo mzee malaya utapokea umalaya. Bwana asifiwe. Utakuwa na umalaya ndani yako, sikufichi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nafurahia Mungu sana. Juu mahali hapa nimesoma mambo mingi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ni vizuri hata ukiwa mama ama baba.